Watu wanne wa familia moja wameaga dunia katika kijiji cha Bonyando Bonchari, kaunti ya Kisii baada ya moto kuteketeza nyumba yao usiku wa kuamkia leo. Mama na watoto watatu waliteketea hadi kufa kufuatia moto huo ambao chanzo chake hakijabainika. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno amekuwa Bonchari na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na nipo katika kijiji cha Bonyando maeneo ya Bonchari hapa kaunti ya Kisii, ambapo eneo hili ambalo sasa limezingirwa na utepe huu kutoka kwa maafisa wa upolisi ni eneo ambalo kwa sasa lipo chini ya uchunguzi mkali wa maafisa wa DCI kutokana na kisa ambacho hapo jana watu wanne waliangamia kutokana na mkasa wa moto ambao ulitokea katika eneo hili ama katika boma hili mwendo wa saa 4:30 usiku na kusababisha watoto watatu kupoteza uhai wao pamoja na mama mzazi. Na ndio maana hapa anataka tu kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili kusema, wengine tulishazungumza nao waweze tuambia tu nini haswa kilichojiri na mpaka sasa, je, wameweza kufahamu chanzo cha mkasa huo wa saa 4 usiku?
Ama kwa hakika jambo hili tumelipata asubuhi ya leo kwa sababu ni jambo la kusikitisha. Hata sisi wenyewe tuna mshangao na tumepigwa na butwaa kwa sababu mkesha wa asubuhi ya leo ndio tumepata ripoti kuwa watu kadhaa wameshateketezwa hapa. Kwa hivyo hatuna habari kuwa moto huu ulianzaje.
Shida hatujui ni nini, 'cause hakukuwa na stima. Tuseme ati stima ndio imeleta hiyo shida yote, hatukuwa na stima.
Baba mtoto ndiye alikuwa anapiga nduru na ndio watu walisikia akipiga nduru akiomba usaidizi, na alikuwa kwa dirisha akiomba usaidizi kwa dirisha. Ndio tulienda kwa hiyo dirisha tukabomoa hiyo dirisha na akatoka wa kwanza, maana yeye ni mdogo angeweza kutoka. Alitoka wa kwanza na tukajaribu sana tukatoa na mtoto na yeye. Kwa hiyo na kitu ambacho nataka niongezee ya kwamba kama tungekuwa na ile gari ya kuzima moto ingeweza kutusaidia, maana tumezima moto masaa 2.
Na vile vile pia hapo awali tuliweza kuzungumza naye OCPD wa eneo hili Charles Machinji, ambaye pia alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kisa hicho.
Katika hiyo incident, Richard Juma alipoteza bibi na watoto watatu. Mtoto mmoja 6 months, 7 months na mwingine miaka 7 na mwingine miezi 10. I mean 10 years. Yeye mwenyewe ako hospitali anashughulikiwa saa hizi. Tulikuja hapo usiku tukachukua hiyo miili tukapeleka mochari. Tumeanza investigation ili tujue chanzo cha hiyo moto ni nini ilifanya hiyo moto ikachomeka, hiyo nyumba zikachomeka. So tunaomba wananchi wa area hii tuwe patient, tuwe watulivu.
Naam, ni taarifa ambayo tungali tunaendelea kuifuatilia kwa karibu, na hapo baadaye tutakuwa tukiweza kuiandaa katika taarifa zetu za jioni kuhusu kile ambacho kimejiri hapa na vile vile uchunguzi ambao sasa maafisa wa polisi wanaendelea kufanya kutokana ama kujaribu kujua nini haswa kilichosababisha mkasa huo wa moto ambao mpaka sasa umeacha watu wanne wakiwa tayari wameangamia. Kutoka Bonchari, kaunti ya Kisii, ni hayo tu kwa sasa. Kwako tena studioni, mimi ni Chrispine Otieno.
Chrispine Otieno huyo kutoka Bonchari.